Mimi ninachotaka kusema katika hili, sisi Wananduruma tunaomba vifaa hivyo virudishwe. Yaani wala hatuna maneno mengi. Kwa mazingira ya uchukuaji wa hivyo vyombo na hivyo vifaa ambavyo vinawasaidia wamama, wazee, walemavu na wasio na nguvu. Hatuna nguvu ya kwenda mahospitali makubwa kama Mount Meru na maeneo mengine. Tunaomba tu rai yetu kwa serikali yetu, vyombo hivyo virudi. Hilo tu, vyombo hivyo virudi. Yaani wala hatutaki maneno. Tunaomba tuseme, tunaiomba serikali yetu tukufu, ina vyombo vya kufuatilia, ina mamlaka ya kupita kila kona. Vyombo hivyo virudi Nduruma, tuwahudumie masikini, tuwahudumie Watanzania, kwa sababu ndio kusudi la Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Asante.
Unapambana sana kuitetea Nduruma, lakini unazungukwa na kunyooshea ukweli. Vifaa vya Nduruma virudi. Tofauti na hapo, tunaandamana na wewe mpaka kwa Samia. Unazungukwa kaka, na kueleza ukweli, sina mengi.
Asante mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, kama walivyosema viongozi wangu waliotangulia, imetuumiza na salama yenu nyinyi ambaye mmekuja hapa, maana mmesema kabla tujaenda kwa wananchi angalau tukutane sisi chemba hapa. Sasa isije ikawa ni chemba ya kutuzuia ili haki zetu zisipatikane. Yaani salama yetu, vifaa vipatikane, la sivyo hatutotulia, tutaandamana mpaka kwa Samia vifaa vyetu vipatikane. Lakini la pili, pia usafi ndani ya kituo chetu cha afya sio nzuri. Unakuja hapa by saa 4 unakuta usafi haupo sawasawa. Ukiingia kwenye wodi ya wagonjwa shiti zimechafuka mno. Sasa tunakuja kuwatibu watu au tunawaongezea ugonjwa? Mimi niombe hebu hilo lizingatiwe ili wananchi wetu wanapoletwa pale wapate matumaini. Maana mwananchi unamleta pale anaumwa, badala apate matumaini ya kupona, anapata matumaini tena mengine ambaye sio sahihi.
Lakini sisi kama wenye viti kupitia kikao chetu cha kamati ya maendeleo ya kata tulimwomba Mheshimiwa Diwani, kabla hatujapokea gari, tunataka vifaa vifanye nini? Virudi. Watu wa Nduruma sisi hatuna maneno, hatuna ugomvi na mtu. Tunajiuliza maswali, kama ingekuwa ni mtu wa kawaida ameiba hivi vifaa, ni kweli leo mtu huyu angekuwa yuko uraiani? Haiwezekani. Na wala tusifumbe fumbe macho midomo huku ndani ili tusiende kuzungumza pale. Sisi wote tunanufaika kupitia huduma ya kituo hichi cha afya. Ni lazima tuseme, hata kama ni kikao cha ndani cha chumbani, lazima tuseme mazingira ya huo wizi ni mazingira tata, na taarifa hizo bahati nzuri ziko wazi. Hakuna mlango uliyevunjwa, hakuna nini. Sasa kwa nini ifike mpaka mahala leo hii? Hata hatua za kinidhamu, wote tunaelewa hapa sisi ni viongozi. Ukishindwa kumwadhibu mtu hata kwenye mambo ya kisheria, lakini kuna mambo ya kinidhamu, mbona hatusikii? Sisi viongozi wote kila ukiulizwa hamna unalolifahamu. Hilo ni jambo la kwamba Mheshimiwa Mbunge tunakushukuru sana. Kupitia ambulensi hii tunasema sisi tunaamini vifaa vijaibiwa, kuna mahali vimewekwa, sasa wanataka kusikia sauti ya Nduruma. Kwa hiyo hivyo mahali walivyoviweka wavirudishe. Na tunasema sisi kama watu wa Nduruma tuko tayari hata kuomba dua, tuvunje viungu, tufanye nini mpaka vifaa vifanye nini? Vipatikane. Jambo la pili ni suala la huduma kwenye kituo hichi. Mheshimiwa Mbunge, bado wananchi wana malalamiko sana na huduma ya hapa. Lazima tuseme ukweli, na wananchi wa hapa wamefika mahali wanaishi kinyonge. Sasa hivi mtu uko tayari kwenda private kulikoni aje hapa. Ukiangalia bei, sijui unaambiwa bei ya matibabu, dawa. Sasa na wakati mwingine sisi viongozi ukisema unaonekana labda wewe utakuwa nini, unaichonganisha serikali na wananchi. Kwa kuwa hichi ni kikao cha ndani na DMO yuko hapa, hebu tuambiwe, ikiwezekana tulinganishe. Mtu yuko tayari kwenda Tengeru anaacha hospitali hapa. Wengine watu wote wa maji moto pale wote wanakwenda Karangai. Na hili tunalisema kila siku, lazima tuangalie. Yawezekani Nduruma ikawa watu wananung'unikia tu kituo hichi kimejengwa cha mamilioni ya pesa, leo hii hakiwanufaishi wananchi, lakini ndo huu wizi ambao umetokea dhahiri mchana kweupe. Kwa hiyo tunaomba hivyo vifaa tunaamini havijaenda mbali, vitakuwa kuna mahali tu wamevipaki. Sasa hatujui ni kina nani, lakini serikali ina mkono mrefu, na hapa tumeona mamlaka mbalimbali ziko hapa. Hili jambo halijawahi kuzungumzwa Mahala popote. Na leo ndo tunataka kusema kama watu wa Nduruma, mamlaka zisikie. Na mheshimiwa mbunge, tuna imani na wewe. Paza sauti kwa rais, aje waziri wa afya hapa. Tumechoka kwenye hili jambo. Vifaa vingine sisi tunavifahamu historia yake, ni vifaa vya kweli vya mamilioni ya pesa. Sasa kwa nini tunyamaze hapa tukae tunateseka hapa? Kwa hiyo tuombe mheshimiwa mbunge tusaidie kwenye hili. Asante.
Sisi hatuongei na wataalamu, tunaongea na wewe ndo baba. Kwa baba nitasema chochote, nikikosea nitaambiwa. Tunaipokea ambulance kwa mikono miwili, na Mungu awabariki wote. Tunaona ushirikiano wako, lakini leo umekuja na sisi tuseme ya kwetu. Viongozi wangu wa vijiji wote wamesema maneno yametuingia akilini, yanatosha. Lakini nisiposema ambaye nimeliweka hapa nitashindwa kula leo mchana. Tunakuomba msamaha. Hebu ufanyike uchunguzi wa kina kuhusu kituo chetu cha afya Nduruma. Mkuu wa mkoa alizungumza, sasa inatakiwa itoke huko ije kwako, ije kwa mheshimiwa diwani, ije kwa wenyeviti wetu wa vijiji, hatimaye tupate kwenye mikutano ya hadhara. Sio kila mtu atakuwa ni msemaji. Tumekupa dhamana ya jimbo la Arusha kwa niaba ya wananchi wa Arusha DC, ni wewe ndo msemaji kwa niaba ya wananchi. Kwa kata ni mheshimiwa diwani, kwa kijiji ni mheshimiwa wenyeviti. Hatutaki kila mtu aseme hata kama anajua kusema. Na naomba sana viongozi wangu wa kata na vijiji na sehemu husika, taarifa zinapotokea wananchi wanataka wapate taarifa kwa wakati. Hatutaki huo ukiritimba kwenye kata ya Nduruma. Na nasema kwa uchungu kwa mheshimiwa diwani, taarifa ya kupotea vyombo vyetu tangu mwezi wa 11 serikali imekwisha kutoa. Hakuna wananchi wapati taarifa wala chama hakipati taarifa rasmi. Hivi vitu ni vya umma, ni kodi zetu. Hata tukivunja chungu leo na tukasoma albadili, itawakuta waliohusika kwa sababu ni hela zetu tunatoa sisi kodi. Kwa nini ukimya utawale? Kwa nini watutie wasiwasi kwenye mali zetu ambazo tumewapa dhamana wazisimamie? Tunataka taarifa kwa wakati, tuondoe wasiwasi, tutie ushirikiano kwenye serikali yetu na viongozi wetu na chama chetu cha Chama cha Mapinduzi. Sitaki kusema mengi mheshimiwa mbunge. Fanyeni uchunguzi. Tuna auditor wa ndani na kuna CAG. Serikali haishindwi wala haijui hivi vyombo viko. Wananchi wana habari mahali vyombo vilipo, lakini hawataki kusema mpaka nyinyi mseme. Mkurugenzi yuko, katibu tawala yuko, wewe jicho la wananchi upo. Waambieni wananchi wamesema wanataka jambo. Hii mambo ya kuambia kwenda mahakamani, funika kombe mwanaharamu wapite. Hapa vyombo visiporudi, albadiri chungu. Wallahi billahi tallahi, tumejipanga kwa hili. Lazima wao na watoto wao watakula hivyo vyombo. Mungu na hapa. Nimeapa wallahi billahi tumejipanga. Na hatutakaanga kwa kuficha mheshimiwa mbunge. Tumejipanga kuika. Tulikuwa tunaongea na mwenyekiti jana na hela tumeshatayarisha shilingi 400,000. Tunaikaanga hadharani, aliyoshiriki, aliyohusika, anayejua. Mungu na hapa atajua muro. Natosha mheshimiwa.
Lazima ofisi ya mkurugenzi, piga ua, kimbia nenda rudi kaskazini mashariki. Wananchi wa Nduruma na wananchi wanaozunguka kituo hiki kwa maana ya kata zingine za jirani zilizoko wanahitaji vifaa hivyo viwepo hapa kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo tukasema tunatoa siku 14 kwa ofisi ya mkurugenzi, vifaa vile vimefanya nini? Vimeshaletwa wapi? Hapa. Hamna makofi. Na hizo ndani ya siku 14 ambayo tumemwambia mkurugenzi na tumekubaliana na yeye, huyo hapa yuko hapa na daktari wetu wa wilaya. Hizo siku 14 sio kwamba viletwe tu. Tarehe 25 mwezi huu wa kwanza tutakuja tena hapa hivi hivi kuja kukabidhi vifaa hivyo. Tarehe ngapi? 25. Mkurugenzi amesikia, daktari amesikia, na mkuu wa kituo amesikia, na sisi wote hapa tumesikia. Tarehe ngapi? 25. Tutakuja kukabidhi na muwepo. Na muwepo kwa wingi ili haya unajua watu, haya maneno tuliyozungumza hapa mengi yangekuwa mngekuwa wengi mnakuja kwenye mkutano. Sidhani kama hizi chokochoko zingekuwepo za chuchu chuchu. Zingeisha. Kwa hiyo niombe siku hiyo mjitokeze kwa wingi. Baada ya kukamilika zoezi hilo mtatangaziwa.
Mje mpokee tena kama mlivyopokea nini ambulance. Lakini hiyo ya kuleta hivyo vifaa kwa tarehe hiyo tuliyoitaja, Mwenyezi Mungu akitupa uzima, kama hakuna kikwazo, sababu sisi ni binadamu, haizuii vyombo vya dola, haizuii mamlaka nyingine inayoshughulikia hilo tendo la wizi na ujambazi na ukosefu wa maadili na kukosa huruma na kukosa utu, wasiendelee kuchukuliwa hatua kama ambavyo imekusudiwa kwa mujibu wa sheria. Na hili tutalifuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba vifaa vinakuwepo, lakini hatima ya wale majizi na majambazi hatujui ni nani mpaka sasa, sababu wale walioshtakiwa kwa sasa kwa mujibu wa sheria, mimi ni mwanasheria, sawa, mimi ni mwanasheria na taaluma yangu inaniambia ili mtu muhesabu ana hatia mpaka mahakama itamke kwamba umehukumiwa 1, 2, 3. Kwa hiyo mpaka sasa wale waliopo ni watuhumiwa. Sasa mpaka mahakama itakapotuthibitishia kwamba wao ndio wahusika kamili kutokana na ushahidi utakaotolewa na wenzetu wa upelelezi.